Kuwasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo na kuweza kuomba. Tuweze kuinuka, tuombe, tusome Biblia zetu. Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo, tunalitukuza jina lako Baba, tunakuenzi, wewe ni mfalme Bwana. Tunashukuru sana kwa sababu umezidi kujifunua Bwana, ili tukuabudu kwa kweli katika roho na kweli. Asante sana Mwenyezi Mungu. Naomba ya kwamba Bwana rehema zako ziweze kuwa juu yetu Bwana. Ibada yetu ikubalike Bwana, sadaka zetu za kiroho zikubalike nawe kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana uweze kuwa nasi kwenye ibada. Unajua kila mmoja wetu, unajua changamoto, unajua matarajio na shauku. Ninaomba kwa njia ya Roho wako Mtakatifu uweze kushughulika na kila mmoja wetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tusaidie kupitia neno lako Bwana, tuzidi kuimarika na kujitwalia kimo cha mtu mkamilifu katika Yesu Kristo na kuweza kuonesha nuru ya jioni. Sisi ni washirika wa mwili Bwana, umetuweka katika maeneo tofauti ili kila mahali Bwana paweze kuwa na mwanga, paweze kuwa na shahidi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo uzidishe hiyo nuru katika maisha ya kila mmoja wetu. Ninaomba Bwana ututakase, tuondolee hatia na dhambi, utusamehe kwa jina la Yesu Kristo. Pasiwe chochote ambacho kinaweza kumzuia Kristo kujionyesha kupitia maisha yetu. Mungu wetu, tuweze kuwa ni watu wenye haki tunapotembea katika dunia hii, si kwa sababu ya wema wetu, kwa sababu hatuna wema, lakini ni kwa sababu ya kustahili kwa mwanakondoo, kwa sababu ya damu ya mwanakondoo. Asante Mwenyezi Mungu, kupitia neno lako nena nasi Bwana, kutana na haja zote. Naombea pia wale ambao ni wagonjwa katika mwili, uweze kuwaponya kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu gharama kwa sababu ya uponyaji imeshalipwa. Ninaomba Roho Mtakatifu atekeleze uponyaji huo katika miili yetu. Mungu wetu, ninaomba mapenzi yako makamilifu yakatendeka miongoni mwetu, na ni kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Waefeso mlango wa kwanza. Waefeso mlango wa kwanza, tusome mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7 hivi. Waefeso mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 7. Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu, kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambao ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Bwana aongeze baraka. Tunaweza kuketi. Nimekuwa nikiongea wakati uliopita juu ya vita vya kiroho. Nikasema nitasitisha jambo hilo kwa muda, na kutoka sasa kwa majuma kadha, kwa mapenzi ya Mungu, ningetaka kuongea juu ya nafasi yako, kuifahamu nafasi yako katika Kristo. Na ujumbe wa leo ninauita kufahamu nafasi na njia yako kama mteule. Understanding your position and your course as an elect of God. Course ni mkondo, ndio ninaita njia hapa. Kwa hivyo nitakuwa nikiongea juu ya hilo jambo, kujifahamu ndani ya Kristo kwa majuma kadha, vile Mungu atatuongoza.
Kwa sababu madhumuni ya ujumbe huu wa wakati ni kufanya mwaminio ajielewe na kuelewa nafasi yake ndani ya Kristo, ili aweze kuchukua nafasi yake. Vile ambavyo nabii anatuambia katika ujumbe Imani Kamilifu, huwezi kuwa na imani kamilifu mpaka ujue nafasi yako ndani ya Kristo. Ukijua nafasi yako kwa sababu ya kuwa na ujasiri, basi unaweza kuwa na imani kamilifu kwa vile unajua uko katika sehemu yako uliotengewa na Mungu, umeitambua na umeingia pale. Unaweza kujiendesha kwa njia ya imani kamilifu. Ningetaka kuongea juu ya hili jambo, kufahamu nafasi na njia ama mkondo wako kama mteule. Na tunajua hivi, tumesema siku nyingi, tumesema ya kwamba Mungu alituleta katika haya maisha mahali pamejaa dhambi na uovu, ili kwa njia yetu aweze kuonesha ukombozi. Aweze kuonesha ukombozi. Kwa sababu alikuwa na hilo wazo ndani yake. Vile huwa tunasema alikuwa na uwezo wa kuitwa Mungu, alikuwa na uwezo wa kuitwa Baba, alikuwa na uwezo wa kuitwa Mwana, alikuwa na uwezo wa kuitwa yule hakimu mkuu. Alikuwa na uwezo ndani yake wa kuwa mkombozi. Hawezi kukomboa kitu ambacho mwanzo hakijaanguka. Na ndio sababu aliachilia na akatengeneza hali ambazo zitapelekea mwanadamu kuanguka. Na mwanadamu akianguka atahitaji ukombozi. Na wakati mwanadamu anaokolewa ama anakombolewa, ni Mungu atakuwa akidhihirisha sifa yake ya mkombozi. Ndio maana tukaletwa katika haya maisha. Na wakati Mungu anakuleta hapa, ingawa tunakuja hapa na kuingia katika dhambi, Mungu anatazamia tuweze kuwa washindi. Na hiyo ndiyo sababu katika vizazi vya kanisa, zile jumbe kwa nyakati za kanisa, katika kila kizazi unaona Roho Mtakatifu akimalizia kuongea, anatoa ahadi kwa yule ambaye atashinda katika kila kizazi. Kwa sababu kila kizazi Mungu alipanga kabla ya misingi ya ulimwengu atakuwa na washindi. Na hata siku ya leo, japo ulimwengu umezorota namna hii na umeoza kiasi hiki, lazima Mungu aweze kuwa na washindi. Kwa sababu neno lake haliwezi kushindwa, neno la Mungu haliwezi kutanguka, na akisema kitu lazima kifanyike. Alisema atakuwa na kanisa kamilifu, na alisema atakuwa na kanisa kamilifu katika kizazi ambacho ni shetani anatawala katika ulimwengu. Ndio maana unaona kuna jumbe kama hizi, nabii anahubiri ujumbe Mungu wa kizazi hiki kiovu, na huyo Mungu wa kizazi hiki kiovu ni shetani. Anahubiri Edeni ya shetani. Kwa hivyo shetani ni Mungu wa kizazi kiovu juu ya Edeni yake. Na hivi karibuni atafika kilele chake wakati ataingia katika yule nabii wa uongo, na ataabudiwa na wale watu ambao hawakukusudiwa uzima wa milele, watu mabilioni katika uso wa ulimwengu. Kwa hivyo Mungu anatazamia kuona ushindi katika maisha ya kila mmoja wetu. Tunapoanza haya maisha hapa duniani, tulianza haya maisha tukiwa katika utumwa. Hakuna mtu miongoni mwetu isipokuwa Adam ndiye alianza kwanza akiwa mtu huru, lakini baadaye akaingia katika utumwa. Lakini sisi ambao tunazaliwa kwa njia ya kimwili, tulianza haya maisha katika njia ya utumwa. Kila mmoja wetu tulianza tukiwa watumwa, tulianza tukiwa tumefungiwa na shetani. Ndio maana nabii alionekana katika ndoto na mwaminio akiambiwa, ndugu Branham, tuweke huru. Alikuwa anaona watu ambao wamefungiwa, wako nyuma ya milango ya chuma, na akaambiwa tuweke huru. Na hapo ndipo alisema nyumba ya kuzimu, tengeneza njia ili watoto wa Mungu waweze kuwa huru. Nabii anasema mahali pengine katika ujumbe, ulikuja katika haya maisha ukiwa umeshindwa tayari. You came here defeated. Kwa nini? Kwa sababu tuliumbika katika dhambi kwa hamu ya mwili, na hiyo ikaleta asili ya ulimwengu kuweza kuingia ndani yetu. Na wakati tunazaliwa tunaanza kuishi katika haya maisha, tunaanza kudanganya na tunaanza kwenda katika ule mkondo wa watu wa ulimwengu. We were following the course of this world. Biblia inasema hivyo katika Waefeso mlango wa 2.
Tulizaliwa kama tumeshindwa, tukiwa ni watumwa, tukiwa nje ya nafasi zetu. Na hiyo ndio sababu Mungu anataka arudishe kila mmoja wetu katika nafasi yake. Biblia hii ni kitabu cha ukombozi. Ina hadithi nyingi sana, kuna mambo mengi sana pale, kuna historia nyingi sana ya kutuonesha mpango wa ukombozi. Na kila wakati unapoona mtu ama kundi la watu katika Biblia wakiwa katika utumwa, ni kivuli chetu. Watu unaona wakiwa katika utumwa, na baada ya muda Mungu anawatoa, anawaleta kwenye ahadi. Ni kivuli chetu sisi ambao tulianza haya maisha tukiwa katika utumwa wa dhambi. Kwa sababu maandiko yanatuambia kile ambacho kinakutawala, basi wewe unakuwa ni mtumwa kwa hicho. Dhambi ikitawala maisha yako, utakuwa ni mtumwa wa dhambi. Na haki ikitawala maisha yako, utakuwa ni mtumwa kwa haki ama utakatifu. Inategemea ni nini kinakutawala. Ukianza kuangalia kwa mfano katika Biblia, uangalie mtu kama Yusufu, aliuzwa na ndugu zake, akaingia katika utumwa. Alianza kwa baba, vile na sisi tulitoka mbinguni, lakini ikabidi tuje hapa ili Mungu atutumie kuonesha ukombozi. Yusufu naye alitoka kwa baba yake, ndiyo huyu ameuzwa. Binadamu wa kwanza ambaye tunasoma katika maandiko kuuzwa, human trafficking, alikuwa ni Yusufu. Kwanza akauzwa kwa watu wa Ishmael, na baadaye nao wakamuuza kama commodity, kama bidhaa tu, akauzwa kule Misri. Na akaenda akaingia katika nyumba ya Potifa ambaye alikuwa ni kiongozi wa majeshi ya Misri, na akatumika hapo. Historia inasema miaka 3. Na baadaye akasingiziwa na akaenda katika jela, akawa ni mfungwa pale. Akiwa katika jela na hana haki zake. Lakini kulikuwa na majira Mungu alikuwa amepanga wakati Yusufu atatoka katika jela ili aweze kuwa mtawala katika nchi ya Misri. Amina. Na sisi tuko katika ulimwengu huu. Wakati huu si sisi tunatawala hapa, ni uzao wa nyoka unatawala. Na ndio sababu nabii anasema kila serikali katika ulimwengu inaongozwa na shetani. Na hakuna namna waaminio wanaweza kufanya serikali za ulimwengu zisiongozwe na shetani. Lazima shetani aongoze. Kuna wakati mji huu wa Pentecost waliungana wakasema, we want to clean the system from within. Kwa hivyo tunataka sasa wa Pentecost mpaka wahubiri waanze kuwania viti vya siasa. Na mmoja mhubiri akajitokeza mwaka 2002 ili awanie kiti cha kuwa mbunge hapa mjini. Na hiyo haiwezekani kwa sababu kwanza ameingia katika territory ya shetani. Ikiwa Mungu amekuita kuwa mtumishi wake kuhubiri neno, hutakiwi kuhusiana na mambo kama hayo. Ati unaenda pale kuwania kiti cha siasa. Hii system sio sisi tunatawala kwa sasa, inatawaliwa na uzao wa nyoka. Lakini wakati tutakuja hapa katika utawala wa miaka 1000, hakuna uzao wa nyoka utatawala hapa. Ni sisi, Biblia inasema tutatawala pamoja na Kristo kwa miaka 1000 na baadaye. Na Yusufu naye alikuwa katika jela, lakini siku moja atakuja kutawala katika hiyo nchi yote. Hiyo jela itakuwa chini ya mamlaka yake. Wasimamizi wa jela hata Potifa watakuwa chini yake. Kwa sababu wakati alikuwa pale ni kwa muda tu, na ni kuonesha kuna wakati majira hayo yataisha, aingie katika majira mengine ya kutawala. Na tumeshasema kulingana na vile ujumbe unasema, ule ujumbe unaitwa Paulo mfungwa wa Kristo. Tumeshasema ya kwamba wakati alikuwa katika jela sio kazi ya bure pale ama kupitisha wakati. He was not killing time in jail. Mungu alikuwa anafanya kazi katika maisha yake. Kuna kazi Mungu alikuwa anamfanyia, na mara nyingi wakati Mungu anafanyia watu kazi ili watumiwe baadaye, anawafanyia kazi mahali ambapo hawaonekani na umma. He does it in the shade, mahali ambapo hawaonekani na umma. Mpaka mnafikiri huyo mtu aliisha na hakuna kingine na matumaini yake yameisha. The guy is washed out, ameisha kabisa. Ni kama Musa. Musa alienda kule jangwani akakaa miaka 40, na hata watu wakasahau kuna mtu hapa alikuwa anaitwa Musa. Amekimbia, ameenda, kizazi kingine kimezaliwa, hata hawajui Musa ni nani. Lakini kuna kazi Mungu alikuwa anafanya kule jangwani, kwa sababu nabii anasema ile elimu yote alikuwa amesomeshwa kule Misri, Mungu alichukua miaka 40 kuifuta ndani ya Musa. Na siku moja Mungu akatokea mbele ya Musa akiwa nguzo ya moto, ili aweze kuhuisha ile karama ya imani, aende afanye ile kazi ambayo ilifanya Mungu amlete hapa duniani baada ya kufuta elimu. Kwa hivyo wakati alikuwa jangwani, kuna kazi Mungu alikuwa anafanya ya kufuta hayo maarifa yote ya Misri. Na Yusufu akiwa kule ndani, kuna kazi ilikuwa inafanywa. Nabii anasema katika ujumbe, Paulo mfungwa wa Kristo, ya kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa katika tabia ya Yusufu ambayo hayakufaa kwa mtawala na ambayo Mungu alikuwa anang'oa kila wakati. Alikuwa anang'oa aweze kuyaondoa. That's true. Na tunaweza kuona alikuwa katika utumwa kwa muda, mahali ambapo hana haki zake. Lakini siku moja akatoka na akawa mtawala juu ya ile nchi. Maana ni kivuli cha ukombozi. Sisi ambao tulizaliwa katika dhambi na tukawa ni watumwa wa dhambi na unatumikia dhambi, inafika mahali Mungu anakuita, anakuokoa, anakujaza kwa Roho wake Mtakatifu ili sasa dhambi ambayo ilikutawala iweze kuwa chini ya miguu yako. Dhambi ambayo ilikutawala wakati mmoja, sasa ni wewe unaitawala. Na ndio sababu unasikia Paulo akisema hivi, wale ambao wanaongozwa na mwili mwisho ni mauti, lakini wale ambao wanaongozwa na Roho mwisho wao ni amani na uzima. Na hawatawaliwi na mwili, lakini wanaongozwa kwa Roho Mtakatifu, na dhambi iko chini ya miguu yao. Wamemiliki mambo hayo yote ambayo yaliwatawala wakati mmoja. Angalia wana wa Israeli wakiwa kule Misri. Wana wa Israeli wakiwa kule Misri hawakuwa katika haki zao. Ndio sababu nabii anahubiri ujumbe ambao unaitwa mzabibu na mahali pa kuupanda. Wao walikuwa ni mzabibu lakini katika ardhi ya wenyewe, na ndio sababu wasingekuwa na mazao. Kusema hivi, hawangeweza kumiliki kila mtu urithi wake, kwa sababu hawakuwa katika nchi yao wenyewe. Kwa hivyo lazima huu mzabibu ungehamishwa kutoka Misri na upelekwe katika nchi ya Canaan ili mzabibu uweze kustawi, kila mtu aweze kuingia katika urithi wake na aweze kuonesha kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yake. Sasa wakiwa pale walikuwa ni watumwa, na ilifika mahali mafarao wakaanza kuwa ni watu wakatili na wakaanza kuwatesa wana wa Israeli kwa njia kubwa. Na ndio sababu Mungu alikuja kuwaokoa hatimaye akitumia mkono wa Musa na baadaye Yoshua ili waweze kuingia katika nchi yao. Ni kivuli cha ukombozi ya kwamba huyu ambaye wakati mmoja alikuwa katika utumwa, kuna majira yanafika anatoka katika ule utumwa na hata anaingia katika ahadi yake, mahali ana uhuru wa kuabudu. Ni kama vile wale Wakristo walikuwa kule Ulaya, walipoona wamekandamizwa sana na madhehebu ya Katoliki na Anglika na wale wengine, wakaamuru wavuke bahari ya Atlantic wakaenda Marekani ili waabudu Mungu wao katika uhuru, kwa sababu pale walikuwa katika utumwa wa kidini, na wao ndio walienda kule, na walikuwa ni mfano wana wa Israeli ambao walitoka mahali hapana uhuru wa kuabudu. Unaweza kuona pia wakati Mungu alikuwa anahamisha wana wa Israeli watoke Misri, anatuma Musa mwambie Farao, nataka hawa watu waje kule jangwani waniabudu, mahali wanaweza kuabudu kwa uhuru. Na wale wazungu wametoka Ulaya wameenda Marekani, wamevuka bahari ya Atlantic wakaenda kule kama Israeli wakienda Canaan, na wakasukuma wenyeji wa nchi ile, Wahindi wale wakasukumwa kwa Indian Reserves. Na ndio sababu unasikia Marekani ni mnyama aliyetoka kwenye ardhi, kwa sababu ni bara ambalo halikuwa na watu. Ili lijae watu walitoka Ulaya wakaanza kuenea katika hilo bara. Na mwanzo wakati walikuwa wanaenea, walikuwa wameenda huko kwa sababu wanatafuta uhuru wa kuabudu Mungu, kwa vile wamekandamizwa na madhehebu yale baridi, madhehebu yale ya jadi yanawakandamiza kule Ulaya. Na mwisho wa Israeli wakaingia katika nchi yao, hawako katika utumwa tena, wako katika nchi yao, na kila mtu anamiliki sehemu ya ardhi katika ile nchi. Tunaweza kuona pia mwana mpotevu alitoka kwa baba yake, mwanzo wake alikuwa ni baba yake. Na hata wana wa Israeli hawakuanza Misri, walianza Canaan katika nchi ya ahadi. Lakini majira yakafika wakaingia katika utumwa. Na hiyo yote ni picha ya vile tulianza katika mawazo ya Mungu tukiwa watu huru, chembe za kiroho, lakini ilibidi tuje katika hii dunia ili tuweze kuingia katika utumwa, ili Mwenyezi Mungu aweze kuonesha kwamba ni mkombozi. Israeli walianza Canaan, wakaenda Misri wakati wa njaa, wakati wa Yusufu, lakini mwishowe Mungu akawarejesha Canaan.
Tulitoka mbinguni tukaja katika maisha haya, lakini tutarudi mbinguni. Na huyu mwana mpotevu naye alitoka kwa baba yake mwanzo na akadai mali yake, akaenda katika nchi ya mbali. Ni picha ya mwaminio akija hapa duniani na kuwa chini ya mamlaka ya shetani na kufanya kile shetani anataka afanye. Na tunaona huyu mwana mpotevu alikuwa analishwa chakula cha nguruwe. Tunajua kiroho nguruwe ni watoto wa Ibilisi. Ndio maana Yesu alisema usichukue mambo yako ya dhamani na kupatia nguruwe, kwa sababu hawajui value. Mtu ambaye si mbegu ya Mungu hajui value ama dhamani ya siri za Mungu, kwa sababu lulu ni siri za Mungu. Atakutukana na akuite cult na yale mambo mengine, kwa sababu ni nguruwe. Na huyu wakati analishwa chakula cha nguruwe, inamaanisha ya kwamba sasa yuko miongoni mwa watu ambao si watoto wa Mungu. Wanatenda dhambi pamoja, wanashiriki theology pamoja na yale mambo mengine yote. Lakini majira yakafika ili aweze kutenganishwa na nguruwe na aweze kurudi nyumbani, akakumbuka ya kwamba ana baba yake. Na hivyo ndivyo neno huwa linafanya, linakuja kukukumbusha wewe ni nani na ulitoka wapi. Na neno linakuambia wewe ni tofauti na walimwengu. Na hiyo sio kujifanya ama kujiinua, ni Mungu anafanya hivyo kwa sababu ni Mungu anaita watoto wake waweze kurudi nyumbani. Madhehebu huwa wanauliza, kwa hivyo ni nyinyi tu mtaenda kwa Mungu? Sisi hatujasema hivyo. Mungu amesema ya kwamba ana wateule wake ambao atanyakua. Na namna tu ya kujulikana wewe ni mteule ni kama unaweza kuamini neno lake. Na hilo neno ameliweka wazi mbele ya kila mmoja. Sasa kile kinabaini kama wewe ni mtoto wake ni kama unaweza kuliamini kwa dhati. Japo nabii anasema tunahubiri ujumbe kana kwamba kila mtu anaweza kuokolewa, na hali tunajua sio kila mtu ataokolewa. Lakini wale wa kuokolewa hawana alama kwa vipaji, ati waendee moja kwa moja. Wamechangamana na raia wengine. Kwa hiyo lazima wote wasikie neno ili huyo mmoja, kwa sababu ana uwezo wa kunasa, aweze kutokea miongoni mwao. Ndio sababu unasikia maandiko yakisema tokeni miongoni mwao na usiguze kitu ambacho ni najisi. Na hiyo ni kusema mafundisho ya mapokeo ya wazee na kanuni za imani. Na mwana mpotevu alikuwa ni mtumwa akiwa chini ya yule mtu wa nchi ya mbali ambaye ni Shetani. Shetani ni mungu wa kizazi hiki kiovu. He is a prince of this world. Na alikuwa chini ya huyo mtu mpaka majira fulani. Lakini wakati fahamu ilianza kumrudia, basi akaanza safari ya kurudi kwa baba yake, na akarudi katika ile nafasi ambayo ilikuwa yake kabla ya kwenda katika nchi ya mbali. Kwa hivyo na sisi tulianza hivyo katika utumwa. Mwanzo hatukuwa katika utumwa katika nia ya Mungu, tulikuwa ni watu huru. Lakini tukaja hapa duniani tukaingia katika utumwa. We started in the position of a slave. Na nabii anasema you came here defeated. Unaona, wakati tunaona hata mtoto wa Mungu akiwa na tabia kama hasira nyingine kali sana, mtu anakuwa na hasira mpaka mishipa inajaa hapa kwa kipaji. Hiyo ni tabia ya kuonesha yeye ni mfungwa, kwa sababu akiwa mtu huru hatakiwi kuwa na mambo kama hayo. Wakati mtu anakuwa na wivu, ni tabia ya kuonesha ni mfungwa, hatakiwi kuwa na mambo kama hayo. Mtu huru hana wivu, hana hasira ya aina hiyo. Ana hasira ya kiungu, lakini sio hasira kama hiyo ya kilimwengu. Unaona mambo hayo? Na hana moyo mgumu ya kwamba yule amenifanyia hivyo hatutaongea tena. Ni kusema ya kwamba yeye bado ni mtumwa, na tunatakiwa kuwa watu huru. Tulianza haya maisha kama tumeshindwa, lakini Mungu kwa sababu ni mwingi wa rehema, majira yakifika anakuja kukuita. Mungu anakuja kukuita ili akutoe katika yale maisha, kwa sababu kawaida yako kama mtoto wa Mungu sio maisha ya aina hiyo. Wivu si kawaida yako, uchoyo si kawaida yako, hasira kama hiyo si kawaida yako, kutaka sifa si kawaida yako. Hiyo sio kawaida yako. Huo ni ulimwengu ambao uliingia ndani yako kwa namna ulivyozaliwa mara ya kwanza. Na hiyo ndio sababu tunahitaji kuzaliwa mara ya pili. We need a new birth kuweza kuondoa mambo yale. Ndio sababu nabii anasema mwanaume ambaye hana Roho Mtakatifu sio timamu. And I know that is a very tough statement, eh? Ati sio timamu. He is not in his right mind kama hana Roho Mtakatifu. Anasema anaweza kushika mtoto ambaye ananyonya, tupa huyo mtoto na abake huyo mama, kwa sababu ni sawa na mnyama.
Anahitaji azaliwe mara ya pili kuweza kuondoa mawazo kama hayo ya kishetani. So sister, wakati unakuja kuolewa, usiangalie misuli, kwa sababu unaweza kuwa unaolewa na mnyama. You are walking into the arms of a beast. Na unasema here is my prince, and the guy is a beast. Tunahitaji mtu ambaye ni Mkristo na amezaliwa mara ya pili na anapenda Mungu kuliko wewe. Kama hapendi Mungu kuliko wewe, wewe uko na shida. He must love God with all his heart. Na hivyo hivyo na wandugu ambao wanaingia katika kuoa, usiangalie urembo. Unajua binti za Kaini walikuwa ni warembo sana zamani za Nuhu, na hiyo ndio sababu ulimwengu ulianguka, kwa sababu wana wa Mungu ni kusema ukoo wa Seth. Biblia inasema walianza kuangalia binti za wanadamu, na hiyo ni kusema uzao wa nyoka. And they were the slay queens of that age. Na wakaanza kuanguka kushoto na kulia, na Mungu akasema mwisho umefika. Na nabii anasema dunia huwa inafika mwisho mwanamke akipata utawala. Na wao ndio walikuwa wanaangusha wanaume. Walikuwa ni warembo sana, lakini hawakuwa mbegu za Mungu, walikuwa ni uzao wa nyoka pamoja na urembo wao. Usiangalie urembo, angalia dada ambaye amezaliwa mara ya pili. Binti ya Mungu ni mtu aliye na roho ya upole, vile maandiko yanasema katika kitabu cha Petro. Maandiko yanasema hivyo. So Mungu na atusaidie sana. Mungu anakuita ili aweze kutenganisha na hii tabia ya kilimwengu, uweze kutembea kulingana na haki na sio mkondo wa ulimwengu huu. Na unajua huwezi kujisaidia, siwezi kujisaidia. Ndio maana kuna upatanisho wa Yesu Kristo. Brother, sister, we have no merits. We come in the merits of the Lamb of God. Sisi hatustahili, tunategemea kule kustahili kwa mwanakondoo wa Mungu. Tunategemea ule upatanisho. Let me tell you, the atonement is all powerful. Ndio maana mwimbaji mmoja akasema, damu haitapoteza nguvu mpaka kanisa lote likombolewe. The blood will never lose its power until the church is ransomed to sin no more. Damu ya Yesu Kristo yaweza mambo yote. Inaokoa, inatakasa na inakurejesha katika position yako. Na sio kila mtu ana damu, kwa sababu kwa kweli madhehebu hayana damu, kwa sababu damu inafunguliwa kila kizazi na ujumbe wa kizazi. That is a tap that releases the blood. Mungu akileta ujumbe, basi hiyo ndiyo tap, mfereji. Amefungua mfereji aweze kuachilia damu miongoni mwa wale watu. Damu hiyo inawatakasa na pia inaachilia uhai, kwa sababu Roho Mtakatifu ni uhai wa damu, kuzaa hao watu mara ya pili. Na siku ya leo tuna ujumbe wa kizazi. Hapo ndipo unaweza kupata damu peke yake. Na nabii anasema katika ujumbe, genuine pardon brings purity. Ukisamehewa kwa njia halisi inaleta utakatifu katika maisha yako. Na si utakatifu wa kujibunia kama wa Korino, lakini utakatifu halisi katika maisha yako. Genuine pardon brings purity. Nabii anasema hivyo. Upatanisho unakutakasa uanze kutembea vile Mungu angetaka utembee katika haki, ukome kutembea kama ulimwengu. Na nikwambie jambo lingine, ukiwa ni mtoto wa Mungu, mpaka uitwe na ujumbe na upate nafasi yako ndani ya Kristo, huwezi kuridhika. You will never come to satisfaction when you are outside your position. Utakuwa unahisi kuna kitu ambacho ni kasoro. Ndio sababu nabii anasema katika ujumbe Melkizedek, anasema kuna wengi wetu ambao tulibadilisha madhehebu, unatoka hili dhehebu unaenda lile, unaenda lile. Anasema kuna kitu ulikuwa unatafuta, unaenda pale unakosa, unaenda kwa lile dhehebu unakosa, kwa sababu kuna chembe ya Mungu. Nafsi yako ni chembe ya Mungu. Your soul is a gene of God. Na hiyo ilikuwa inatafuta kitu na hukupata kitu katika madhehebu mpaka wakati ulipatana na ujumbe. Na kisha ukipatana na ujumbe huwezi kuridhika mpaka ujumbe ukufanyia yale mambo umeahidi. Uzaliwe mara ya pili na hutaridhika kwa sababu ya hiyo peke yake. Ungetaka kukomaa kwa sababu hiyo ni ahadi, na ungetaka kuwa na kimo cha Yesu Kristo ili uweze kuridhika kwa njia kamilifu.
Upate nafasi yako katika mwili wa Yesu Kristo, hapo ndipo sasa unaweza kuridhika. Na hivyo ndivyo Mungu amefanya katika vizazi vyote. Kila kizazi anaita watoto wake, anawatenganisha na ulimwengu na anaanza kuwaonesha ahadi yao ili waishi maisha ambayo ni kinyume na watu wa kizazi chao. You start walking contrary to your contemporaries. Wale watu mnaishi pamoja nao kizazi kimoja, unaanza kuishi maisha kinyume nao, kwa sababu Mungu amekuita na amekuambia wewe ni tofauti na wale. Na hii si kujifanya, ni Mungu amekuita na anakuambia wewe ni tofauti na wale, na anakuambia ingawa uko katika ulimwengu, wewe si wa ulimwengu. You are in the world but not of the world. Na anaweza kukuonesha njia ya kutembea ili uweze kutembea kulingana na haki. Ndio sababu hata ukiwa shule ama ukiwa katika college, mahali ambapo kuna a lot of rot, yani maadili yameoza sana, unatakiwa kusimama ukiwa pale. Si kutembea vile wale wanatembea ati kwa sababu ndio wengi. You are there to bring the law of contrast. Uweze kuonesha kitu ambacho ni kinyume na pale. Kwa sababu unajua kama ni hao wanafunzi walio katika vyuo wanaishi maisha kama hayo, wengine ni gay, wengine ni lesbian, wale wa madawa ya kulevya, upotovu wa kila aina, wakiwa hapo ni madhihirisho ya Jehanamu. They are a manifestation of hell. Na nabii anasema zote mbili ziko duniani, kuzimu iko hapa na mbinguni iko hapa. Malaika mkuu ameshuka na mwanga mkuu sana ahuishe watoto wake waweze kudhihirisha mbingu wakiwa hapa. Kwa sababu wale wanadhihirisha jehanamu wakiwa hapa, kuzimu wakiwa hapa, na wewe unawekwa pale kwa muda ili uweze kuonesha nuru ukiwa mahali hapo. A light shining in darkness. Ndio maana Mungu amekuweka pale. Hajakuweka pale uwe sehemu ya hiyo giza. Amekuweka pale uweze kuwa ni nuru katika hiyo giza. You are the standard bearer. You are the light bearer there. Wakati unatapata nafasi yako, mapenzi ya Mungu ni kila mwaminio afanywe neno la kizazi chake. Najua huwa tunasema pale mwanzo kulikuwa neno, lilikuwa kwa Mungu na lilikuwa Mungu, mstari wa 14 Yohana 1, na neno likafanyika mwili. Lakini Mungu anataka neno lifanyike mwili ndani ya kila mtoto wa Mungu. Every brother and every sister, the word should be made flesh. Ndio sababu waraka mwingine wa Yohana unasema kila roho ambayo inasema Yesu hajaja na mwili ni ya mpinga Kristo. Na si tuangalie tu historia tuseme tunakubali alikuja na mwili miaka 2000 iliyopita. Sisemi hivyo, ninasema kuja na mwili katika kila kizazi. Na siku ya leo lazima awe ndani ya mwili, ndani ya waaminio. Wakati unapokea neno na linafanywa hai na Roho Mtakatifu, ni neno linafanyika mwili. Ili maandiko yatimie ambayo inasema Yesu amekuja na mwili hivi sasa. Na kila roho ambayo inasema sasa hivi Yesu hayuko ndani ya mwili kwa njia ya biharusi, hiyo roho ni ya mpinga Kristo. Is the Antichrist. Kwa sababu Mungu anataka uweze kuwa na neno. Lakini vizazi vilivyopita hawakuwa na utimilifu wa neno. They had the word of God in a measure. Na ndio sababu hawakuelewa mambo yote. Luther hakujua ni mjumbe wa kanisa. Luther hakujua ya kwamba yeye ni mmoja wa zile nyota saba katika mkono mwa Yesu Kristo. Alijua tu kuna jambo ambalo limetatiza moyo wake, hii ibada ya sanamu ya Katoliki. He became very agitated. Akaanza kutafuta makosa ya Katoliki na akaandika makosa kama 95 na kuweka mahali kwenye ukuta wa kanisa. Watu wote wanatoka Ulaya, kila mahali wanasoma, wanaanza kulikaidi kanisa Katoliki. Yeye hakujua ni mjumbe kwa sababu hakuwa na utimilifu wa neno. Alikuwa na sehemu kidogo tu ya neno, na kwa hiyo sehemu aliweza kuweka watu huru. Na Luther hivyo, Wesley hivyo, hakujua ni mjumbe wa kanisa. Lakini kizazi hiki sasa Mungu ameleta mwangaza wote. William Branham alijua ni mjumbe wa saba, na alijua wale wengine ni akina nani. Na sisi tunajua mambo hayo kwa sababu sisi ni wale ambao tumeamini ujumbe wake. Na maandiko yanasema ukipokea nabii kwa jina la nabii utapokea thawabu yake. Sasa tuko katika mwanga. We have a great shining light. Tuko na mwanga mkuu sana kutoka mbinguni siku ya leo, ili tuweze kutembea kama mapenzi ya Mungu yalivyo.
Na kitu cha muhimu sana kuelewa ni mbegu. That is one of the greatest revelations in this message. Na nitakuja nikuonesha siku nyingine hivi karibuni, Bwana akipenda, vile ujumbe ulikuwa unafunuka kwa majira yake katika huduma ya Brother Branham. I'll come and show you. Na kitu kimoja cha muhimu sana kuelewa ni mbegu. Wakati unaelewa mbegu, you understand seed. Mbegu ya Mungu, uelewe mpaka shida yako inaisha na hofu yako. Najua katika madhehebu ni kama kubahatisha. Hajui kama atapelekwa kuzimu ama ataokoka. Na kwa sababu wanaamini free will peke yake, yaani uwezo wako wa kuchagua, lakini hawaamini uwezo wa Mungu, sovereignty ya Mungu, watu wa madhehebu sasa wanaona ya kwamba ni juhudi zao zinawafanya wakawa wakiwa wameokolewa. Na ukae vizuri ukiwa umeokolewa, kwa sababu ukibaslide pale dakika ya mwisho kabla ya kufa, urudi nyuma kitu kidogo, jina linafutwa. Lakini kabla ya kufa kabisa tena ukirudi tena linaandikwa. You mean to tell me God plays games like those? Mungu hafanyi michezo kama hiyo. Mungu alijua ni akina nani wataokolewa. Hata kama watakuwa na udhaifu, alijua vile atafanya na udhaifu wao, lakini hilo jambo liliisha kabla ya misingi ya ulimwengu. Na wakati unafika mahali, brother sister, unajua ya kwamba huwezi kupotea. It is the greatest revelation. Huwezi kupotea pamoja na udhaifu ulio nao, huwezi kupotea ili mradi sasa umepata ufahamu wa hili jambo kwa msaada wa Roho Mtakatifu. You cannot be destroyed. Najua wakati huwa ninakuambia sisi ni rika moja na Mungu, people think I'm joking. I'm not joking. I'm dead serious wakati nasema sisi na Mungu rika moja. Na hiyo inakuonyesha kwamba hakuna siku ulianza. You understand my point? Na kama hakuna siku ulianza, basi utawezaje isha? Unaweza kuisha namna gani? Kama hauna mwanzo inamaanisha hauna mwisho. So here we are not even talking about hell. Najua sisi kama waaminio, mission yetu ya kuwa hapa si kuongea juu ya kuzimu. That is not for you and me. Lakini ni vile tunaweza kuingia kikamilifu katika nafasi zetu. Udhaifu tunao mwingi, lazima tuongee juu ya udhaifu, kwa sababu udhaifu lazima tuushinde uweze kuwa chini ya miguu yetu. Yule dada kule katika maskani ya Branham alikuwa black American woman, alisema siko mahali natakiwa kuwa, lakini jambo moja angalau ninajua siko mahali nilikuwa wakati mmoja. I have made a progress. Nimeendelea, lakini sijafika mahali Mungu angetaka nifike. Lazima tuongee juu ya kukomaa na mambo kama hayo, sio mambo ya kuzimu. You have no part in hell. So kuja hapa kuongea mambo ya hell kwetu sisi waaminio ni kupoteza wakati. Lakini tunatakiwa tuongee juu ya vile tunaweza kuimarika, vile tunaweza kushinda udhaifu wetu, vile tunaweza kuwa na imani kamilifu, vile tunaweza kudhihirisha Yesu Kristo. Ndio mambo yetu ya kuongea wakati tunakuja katika ushirika. Ningetaka tusome nukulu ya ujumbe hapa kabla ya wakati kwenda sana. Nukulu ya ujumbe kwa haraka, tasome hapo. Nabii anasema hivi katika ujumbe makao ya baadaye. Makao ya baadaye anasema, like the man was when he still had hatred, malice and strife in him, kama vile mwanadamu alivyokuwa wakati alikuwa na chuki na nia mbaya na ugomvi ndani yake. When the fire baptism came, it cleaned it off. Wakati alibatizwa na ubatizo wa moto, ulisafisha na kuondoa mambo hayo. No more jealousy, hana wivu tena, or nothing. It's just absolutely, it's a dwelling place for God. Sasa yeye ni makazi ya Mungu, Mungu anaishi ndani yake. And remember that is his delegation that is going to meet him over yonder. Na hao ndio aina ya watu ambao atakutana nao ng'ambo ile. That is not just a story, that is a truth. Nabii anasema si hadithi tu, ni ukweli. That is what God said. That is what he has promised. Hivyo ndivyo Mungu alisema na hivyo ndivyo ameahidi. That is what the bride goes to. Even the desert shall blossom, be a rose. Biharusi ataenda mahali pale na hata jangwa itachanua kama ua. Satan Sin and sinners has gone forever. Shetani na dhambi na wenye dhambi wameenda milele. It's all done, yote yameisha, blended it into eternity, na mambo yote yameunganika na umilele. And all that was perverted, na kile chote ambacho kilikuwa kimepotoshwa, that great archangel that said there one day, Satan, that did all this evil, will be destroyed. Na huyo malaika mkuu ambaye alikuwa hapo siku moja, Ibilisi ambaye alisababisha huu uovu wote, ataangamizwa. You remember the Bible said, kumbuka Biblia ilisema, if that soul won't do as he said, he will even destroy that soul. Nafsi ambayo haitatenda vile Mungu alisema, nafsi hiyo itaangamizwa. Sikia hapa sasa. But you see, he cannot destroy himself and remain God. Mungu hawezi kujiangamiza na asalie akiwa Mungu. Na ni kwa nini anasema hivi ndugu Branham? Kwa sababu ya ile mbegu ya Mungu. Nafsi yako ni mbegu ya Mungu. Nafsi yako ndiyo mwana wa Mungu na binti wa Mungu. If that's so, he can't destroy himself and remain God. Hawezi kujiangamiza na asalie akiwa Mungu. If that soul is of the world, kama hiyo nafsi ni ya kilimwengu, it has to be destroyed. Lazima itaangamizwa. Na hiyo ni kusema hawa ni watu ambao ni uzao wa nyoka. Kila nabii anaita nafsi ya kilimwengu ni wale watu ambao ni uzao wa nyoka. But if it is eternal with God, lakini hii nafsi, your soul, na unajua hakuna kitu kinaitwa mbegu ndani ya nafsi vile watu wanachora mara nyingi. Nabii hajasema hivyo. Nabii anasema in other messages, katika jumbe zingine, and your soul is that gene that came from God. Sio kwamba kuna mbegu ndani ya nafsi. Then what is a soul if it is not the gene? Is it just a carrier for the gene? Ni kama bakuli ya kubeba mbegu. The soul is a gene of God. That's right. Get the right teaching. The soul is a gene of God. Nafsi ni mbegu ya Mungu. Sikia anavyosema hapa, ili uone ni kwa nini huwa ninasema wewe na Mungu rika ni moja. I'm not joking when I say that. I'm dead serious. Anasema, so if that soul is of the world, kama hiyo nafsi ni ya ulimwengu, it has to be destroyed. Itaangamizwa. But if it is eternal with God, it never did begin. Lakini hiyo nafsi kama ni ya umilele na Mungu, hakuna wakati ilianza. Because it is part of God and can never be destroyed. Kwa sababu ni sehemu ya Mungu na haiwezi kuangamizwa. Did you hear what the prophet said? Nabii amesema hiyo nafsi hakuna siku ilianza. Ni nani huyu ambaye hana mwisho, hana mwanzo na hana mwisho wa uhai wake? Ni Mungu mwenyewe. Na anasema hii nafsi nayo hakuna siku ilianza. So what does that tell you? Hii ni age mate with God. Tofauti ni kwamba yeye ndiye chemichemi na sisi ni mbegu ndani ya ile chemichemi. Nevertheless we are eternal. Hata hivyo sisi ni wa umilele. And that is the greatest revelation. Na hiyo inaanza kuondoa uoga, si kubahatisha. Let me tell you brother, tukiwa katika madhehebu tulikuwa tunadhani you can miss hell by the skin of your teeth. Eh? By a whisker you miss hell. Ufanye tu kitu kizuri uepuke pale kidogo usiingie. Hakuna kitu kama hicho. You don't miss hell by a whisker. Hakuna hell ama kuzimu ya watu watoto wa Mungu. Hakuna. Wewe umekuwa na Mungu milele daima. You come to that understanding. Na sio kila mtu alivyo hivyo, kwa sababu nabii hapa ameongea juu ya nafsi za kilimwengu na nafsi za umilele na umilele ambazo hazina mwanzo na hazina mwisho. Na hiyo inakuambia hatutakiwi kuishi maisha sawa na wale watu wa ulimwengu, ingawa tumepatana hapa. Na ndio maana Yesu aliambia wanafunzi wake, muko ndani ya ulimwengu, lakini ninyi si wa ulimwengu. Sisi ni viumbe vya umilele, we are creatures of eternity. Na unajua even creature is not the right word, kwa sababu hiyo ni kama aliumba, tulianza mahali fulani. We are attributes. Sisi ni mbegu za kiroho za Baba yetu. Hakuna mwanzo na hakuna mwisho. Lakini kuna viumbe vya muda. Shetani, mapepo na watu wa shetani ni viumbe vya muda. They are creatures of time. Kwa hivyo wako duniani kwa muda, wapate mali, watafute mambo ya kisiasa na yale mambo mengine yanawafurahisha, lakini mwishowe wanaenda kuzimu na baadaye katika ziwa la moto waweze kutoweshwa. Kuna jambo lingine, na wakati umeisha sitaweza kusoma. Unajua kila mwaminio ni nyota. Do you know you are a star? Wewe ni nyota, eh? Kila mwaminio ni nyota kwa sababu ni nyota za Ibrahimu ambaye alikuwa ni baba ya imani. Na nyota huwa zina njia zinapitia, inaitwa the course of stars. Sijui kama unajua jambo hilo. Na wakati Mungu anakuokoa, anakurudisha katika ile course. Ulikuwa nje, ni kama train ikiwekwa katika railway line. Sasa unarudishwa katika course, unaanza kwenda katika njia ya nyota. Nyota ina njia yake. Na sasa wewe unarudishwa katika hiyo njia ya nyota, unaanza kwenda katika njia ya nyota, the course of the stars. Hatuna wakati wa kuangalia jambo hilo. Unaweza kuishi maisha ambayo ni kinyume na yale maisha watu wanaishi hapa duniani. Nabii anasema katika ujumbe Perfect Faith, imani kamilifu. Anasema ukiishi kwa imani kamilifu unakuwa ni siri isiyoeleweka na watu. You become a mystic. Si mystic ya kosa, mystic ya kitu ambacho ni mystery. Na sio kama ile ya Bob Marley, natural mystic, lakini unakuwa mystic ya Mungu. Mysterious person, a mysterious woman, a mysterious man, oddball, wa kipekee, haeleweki, watu hawatakuelewa, lakini wanaona wewe ni mtu wa, na wanaona wewe ni mwenye haki japo hawakuelewi. Nabii anasema ni kwa sababu unatembea katika ulimwengu wa imani kamilifu. Na kuna kitu kinakuangazia kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba neno ni taa kwa miguu yetu. The word is a lamp unto our feet. Neno ambalo limefunuliwa ni hilo linamulika hii njia ili tuweze kuona mahali pa kwenda na namna ya kujiendesha. Walimwengu wanashindwa, huyu mtu ni mtu aina gani? You have found something. Na umeshikana na mbingu. You know why? Ni kwa sababu umeshikana na mbingu. You are in alignment with heaven. You are in alignment with the Holy Ghost, with your theophany. Na ndio sababu unatembea hapa duniani, uko hapa duniani, lakini unaonesha maisha ya mbinguni hapa duniani. Maisha ya mbinguni unaonesha hapa duniani. Unaweza kuelewa nafasi yako. Na unajua wewe ni nyota, ni nyota mojawapo katika nyota za Ibrahimu, na unawekwa katika ile njia ya nyota, the course of the stars. Unawekwa katika hiyo njia ya nyota. Na unawekwa hapa uweze kuonesha mwangaza. Na haijalishi Mungu amekuweka katika mazingira yapi, amekuweka pale uweze kuwa shahidi wake. Kwa maisha yako na kwa maneno yako, unakuwa shahidi wa Bwana Yesu Kristo. Na sio kujifanya, kwa sababu nabii anasema ya kwamba wakati uzima unaingia ndani yetu, tunafaa tuachilie huo uzima ujieleze. Na hayo ndio yanaitwa mamlaka ya Kristo ndani ya muaminio, preeminences. You allow Christ to express himself in you. Hayo ndio mapenzi ya Mungu kwa ajili ya kila mmoja wetu. And you should be proud of your heritage. Unafaa ufurahie sana ukoo wako. Ukoo wako sio ukoo wa hapa duniani. Si mwana Kenya ama mambo kama hayo. Ni mtoto wa mfalme. You come from royalty. Yaani laini ya ufalme. Na tuko hapa kuweza kuonesha mambo hayo. Naona wakati umeisha. Ningetaka tuendelee wiki ijayo. Ningetaka tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asanti, pokea sifa na shukrani. Nasi Bwana tunafurahi kwa sababu neno limefunua urithi, limefunua mahali tulitoka na hatima yetu. Na Mungu wetu, neno hili linatupatia neema na uwezo wa kuishi kulingana na mapenzi yako. Roho Mtakatifu anatuwezesha kufanyika neno la Mungu katika majira haya ili Kristo aonekane akiwa ndani ya mwili. Waebrania 13 na mstari wa 8, Kristo jana, leo na hata milele, iendelee kuonekana Bwana hata siku ya leo, kwa sababu Kristo amejivika mwili tena katika washirika wa biharusi. Tusaidie kila mmoja kama mtu binafsi Bwana kuweza kujitwalia jambo hili. Asante Baba yetu. Naye Ibilisi yuko kazini akipingana na mpango wako, ninaomba ashindwe kwa jina la Yesu Kristo, mipango yake dhidi ya kanisa lako iweze kusambaratishwa. Mwenyezi Mungu, ninaomba uachilie neema ambayo inamtosha kila mmoja wetu.
Na uzidi Bwana kutuimarisha, kwa sababu mapenzi yako ni kila mmoja aweze kuwa katika kimo cha Yesu Kristo, ili ajiandae kwa ajili ya unyakuo ambao Bwana unakuja hivi karibuni. Asante Baba, tunainua jina lako. Nyosha mkono kusaidia kila mmoja kadri ya mahitaji yake. Tuwasalimisha yote mkononi mwako, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.